Wanasema watu kwamba hata kwenye matanga, harusini, watu hucheka. Nasema hivi kwamba tunapoishi sisi duniani tunatembea na kivuli cha mauti.
Ndio.
Sasa hivi mwenzetu Diblo wa Kaberia Elmago angekuwa anacheka anatufuatilia mashamsham, ametangulia mbele za haki.
Ndio bana.
Kumbukizi zako labda?
Mimi hata sikumbukizi. Kwanza nitaanza na kusema yale ambayo yameniudhi. Mwenzangu Diblo Kaberia alituaga asubuhi ya kuamkia jana na rafiki yangu alikufa sababu ya mateso. Na haya nitayasema mengi zaidi. Rafiki yangu amepitia magumu. Rafiki yangu amedhulumiwa na nitayasema kabla ya kumzika rafiki yangu kule Maua. Nitawaambia Wakenya kwa nini nasema hivi.
Utatapika.
Mimi unajua mimi si mnafiki. Mimi kwa sababu ya rafiki yangu nitayasema hayo. Unajua binadamu shida yetu ni unafiki. Mtu akiwa hai tutamsifu, mtu akiaga pia mimi Mimi Arocho nitayasema.
Hatuzikani tungali hai. Na huyu bwana kila ukikaa naye Diblo kitu chochote anambia achana ule
mnafiki. Wanafiki ni wengi sana. Na saizi baada ya kumpoteza, nitasema tu kwa ufupi tu, jana asubuhi mida ya kama saa 2 hivi asubuhi nilipokea simu, na ndio maana leo kidogo sina raha kwa sababu simu yenyewe nilipokea kutoka Meru ikinifahamisha kwamba kuna jamaa anataka namba yangu ya simu. Nikauliza ni kina nani? Ati kuna fununu kwamba rafiki yangu ameaga, wangelipenda namba yangu. Na nikamwambia basi wape. Alikuwa mwanahabari mmoja sitamtaja. Alafu baada ya pale jamaa akanipigia simu. Akaniambia yeye ni nduguye Diblo.
Diblo, eh?
Na ananipa habari kwamba Diblo ameaga. Kamwambia wewe ndugu ya Diblo vipi wewe bwana? Unasema nini? Alafu akaniambia ndio Diblo ameaga asubuhi, na simu ambayo itafuata itakuwa ni ya mwanawe ambaye wako naye kule hospitalini, walikuwa naye hospitalini. Then mwanawe akanipigia akaniambia Wacha msichana.
Yupi yule msichana ama mvulana? Mvulana yule.
Mvulana, msichana alikuwa shuleni.
Mvulana amemaliza sekondari.
Yuko chuo kikuu. Sasa Msichana ameingia leo kutoka shuleni.
Namjua.
Sasa wakanieleza bwana. Kijana aliponieleza nikajua kweli.
Ni ukweli.
Sasa ndio wanafiki wakaanza kupiga masimu. Wale ambao wamemdhulumu rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 17. Oh, Arocho. Bana niliwapa jana. Hey.
Na ukiyasema haya Arocho, kweli najua ni mengi utakuja kuyasema. Na utaratibu watu watataka kujua utaratibu hadi utakapomzika rafiki yetu.
Nitayasema tu bwana.
Na kama unavyosema, na ndivyo walivyo binadamu Arocho.
Lakini mimi sitawawacha. Kwanza wasije katika mazishi ya rafiki yangu.
Lakini hawajijui labda.
Wanajijua. Wanajijua.
Mbona unamshika?
Nikisema miaka 17.
Wanajijua. 17 years of excellence on air. In journalism.
Kazi amefanya rafiki yangu. Hakuna mtu wajua, sitasema tu mengi, lakini kuna wale ambao wametambulika sababu ya Diblo Kaberia.
Naam.
Lakini wakati alipokuwa katika anawahitaji hawakuwepo.
Nimekuelewa. Katelo, umewahi tangamana na Diblo labda ama ni kumsikiliza tu redioni?
Social media na kumsikiliza tu redioni.
Redioni. Kwa Landa, wewe kwanza wewe usija ya mazishi wewe.
Mimi unajua, Kauleni.
Sasa nifanya nini?
Unajua huyu yuko sawa. Huyu msafi kama pamba.
Sasa mimi nifanya nini?
Huyu?
Na wale ambao ni wachafu wananisikia. Uliona mazishi ya mama alikuwa mama nani yule? Mama B Mandela.
Choas mama Chopa.
Malema aliposema
Malema. Mama, show us the way.
Give me a sign.
They are here mama.
I want to deal with them. Hao nitawapa.
Nimefanya tu utani kwa Landa, sio sasa.
Najua.
Wewe si miongoni mwa hao. Any kumbukizi, any memories na mwenzetu Diblo?
Pole sana kwa familia kwanza kabisa na marafiki ambao wamepata na msiba huu. My deepest heartfelt condolences. Mengi of course Arocho ashasema yote. Nimetangamana na yeye of course kwenye studio wakifanya kazi yake na pia tukiwa katika viwanja na shughuli ya kandanda. Kwa hivyo mimi nitaachia tu hapo, sitasema mengi.
Wacha nimwachie Arocho ambaye anafahamu zaidi.
Ameichezea pia timu yetu ya SJack na kauli zake zile za taarifa. Ameichezea pia nchi ya Guatemala.
Guatemala amecheza sana kule Guatemala.
Na tumekwenda sana naye kutangaza PK Cup. Na si hilo tu Arocho, huyu bwana ndio alinifanya nikapenda ujipawa. Maeneo ya Roysambu hapo Kasarani.
Ala, ala.
Ni yeye ndio aliintroduce kwa uji power na mimi nikamintroduce kwa Lucky. Lakini lala salama Diblo. Kama ulivyosema tulikuwa tunafuatilia maandalizi.
Na pia ni rais wetu wa chama cha Twatwa.
wa chama
Tumempoteza rais wetu.
Labda kwa faida ya Katela. Twatwa.
Twatwa mimi najua Twatwa ingine ya Pastor Sue.
Basi tuko pamoja.
Tuko kwa chama.
Ndio
Ndio yeye. Chama.
Yeye ndio alikuwa chama.
Ndio rais.
Ndio rais.
Ndio rais.
Na katibu Mzee Mandevu.
Mwenezi ni Mzee Mandevu.
Na wewe ni?
Mimi ni ni mwanachama.
Walai, Diblo umetangulia mbele za haki na sisi tunjiani twaja. Lala salama ndugu yetu Diblo.